Hakika Bwana wa mabwana, tunakuinulia mikono kwa shukrani siku ya leo tukisema asante kwa sababu ni kwa upendo wako tu Bwana tuko hai hata leo. Tunasema asante kwa mengi, e Mungu. Tumekuja mbele zako kwa mengi tukisema asante. We peke yako ndiye Mungu unayestahili kuheshimiwa. Peke yako ndiye Mungu unayestahili kuinuliwa. Peke yako ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Na sisi leo tuko hapa kwa ajili ya kukuabudu wewe. Tuko hapa kwa ajili ya kukuinulia mikono Mungu, tukisema asante Mungu wa miungu, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na kabidhi ibada hii mikononi mwako. Roho Mtakatifu, kama ulivyoanza nasi tangu mwanzo, ukamalize nasi kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Leo ni siku ya double anointing. Tunapokea mara mbili. Tunapokea kwa kumtolea Mungu mavuno na tunapokea pia kwa kumpa Mungu ahadi zetu kwa ajili ya ujenzi wa jengo. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele yenu leo. Ni mtoto wenu, ni mtoto wa hapa hapa, lakini leo ameamua kuniheshimisha si kwa sababu nastahili, bali kwa sababu ya neema yake. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji ambaye alisikia na akanipa nafasi hii. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa kwa kofia zake mbili kama mchungaji kiongozi na mkuu wa jimbo. Ninashukuru Mungu kwa wageni wote waliokuja, wageni kutoka diocese na wageni wengine, itifaki imezingatiwa. Mgeni wetu rasmi leo ni Roho Mtakatifu peke yake, na tutaenda kumuona hapa kwa namna ya tofauti. Kazi yangu sio kubwa, kwa sababu yeye alishafanya kwa kila mmoja wenu huko mlikotoka. Si leo, tangu kabla wakati tunatangaza kwenye kamati ya maandalizi kwamba tutakuwa na siku hii. Kwa hiyo leo ameniweka tu, mimi ni chombo tu cha kusema na ninyi kwa niaba yake kama anavyotaka, lakini yeye ndiyo mgeni wetu rasmi. Tusijisikie wanyonge kwa sababu hakuna aliye mkuu zaidi yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo ametupa somo ambalo linasema ni kwa nini tumtolee Bwana. Ni kwa nini tumtolee? Huwa tunaambiwa kuhusu kutoa, na somo la kutoa lina maumivu, somo la kutoa lina uchungu, somo la kutoa mara nyingi kuna kusita sita. Saa nyingine tunamkemea hata shetani wakati ni Mungu anakuambia utoe. Lakini pale ndio ambapo kuna mtego mkubwa sana ambao shetani anajua akikutega kwenye kutoa basi hautapata. Kwa sababu hakuna upendo unaothibitika bila kujitoa. Hakuna upendo wowote. Wewe na mimi tunajua, wanaume kwa wanawake, pale ambapo unakuwa unampenda mwenzio ni lazima utajitoa kwa namna yoyote ile ili umuonyeshe kwamba unampenda. Pamoja na kumwambia kwa maneno, lakini mara nyingi inathibitika upendo wetu kwa kutoa. Na hiyo hatujaipata tu kwa sababu tumeamua, bali kwa sababu Mungu mwenyewe alituonyesha. Na alituonyesha katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa huyo ni Mungu, huyo ni Mungu aliyetuumba wote, huyo ni Mungu aliyeumba ulimwengu, huyo ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Aliupenda ulimwengu. Hajasema alimpenda Veronica, hajasema alikupenda wewe kwa jina lako, lakini aliupenda ulimwengu wote, pamoja na miti, pamoja na hii migomba tunayoiona hapa na haya mazao yote. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Ilibidi Mungu athibitishe upendo wake kwa kutoa kile cha thamani kwake. Mungu alithibitisha anavyoupenda ulimwengu kwa kuitoa nafsi yake ya pili, Yesu Kristo, mwanae wa pekee, na akampa cheo hicho cha kuwa mwanae wa pekee. Kwa wale ambao tuna watoto, unajua ni upendo gani unakuwa nao kwa mtoto wako.
Unajua ni namna gani ambavyo unatamani umtimizie kila kitu. Lakini Mungu huyu pamoja na upendo wa kuwa na mwana wa pekee alimtoa ili aje afe kwa ajili yako, ili usipotee bali uwe na uzima wa milele. Kwa hiyo hakuna upendo wowote bila kujitoa. Na sisi leo si tuko hapa kumthibitishia Mungu tunavyompenda, si ndio? Tuko hapa kumwonyesha Mungu kwamba na sisi tunampenda. Leo ni siku maalum, ni siku ya mavuno, lakini tunaleta kile ambacho yeye ameshatupa. Hakuna kitu tulichoko nacho ambacho hakijatoka kwa Bwana. Haijalishi wewe unafikiri umekitoa wapi, lakini ni kwa upendo wake kwako ndio yeye amekupa nafasi leo hii uje umwambie Mungu wangu, ninakushukuru na mimi ninakutolea kidogo kwa sehemu tu, kwa sababu alivyokupa ni vingi zaidi ya hivi ambavyo umevileta leo. Alivyokupa ni vingi zaidi ya vile ambavyo amekusemesha ndani ya moyo wako uvitoe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tena katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 16 mpaka ule wa 18. Mwanzo 22 16 hadi 18. Mwanzo 22 16 hadi 18 inasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Hapo Mungu alikuwa anasema na Ibrahim wakati alimtoa mtoto wake wa pekee na yeye. Haikuwa rahisi kwa Ibrahimu alipoambiwa na Mungu mtoe Isaka. Kasome Biblia yako. Utaona kabla ya kumpata Isaka, Ibrahimu alikuwa amejitengenezea njia zake mwenyewe, ingawa alikuwa ameahidiwa na Mungu kwamba atapata uzao kupitia mke wake. Alitengeneza shortcut akampata mtoto anaitwa Ishmaeli. Na baada ya kumpata Isaka, Mungu akamwambia, msikilize Sara mkeo, muondoe Ishmael nyumbani kwako. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa tayari ameshamuondosha Ishmael. Hana tena mtoto zaidi ya Isaka, na Mungu ndio akamwambia nitolee huyo kama sadaka. Nina uhakika mzee Ibrahim hakuongea na Sara. Nina uhakika hakumshirikisha, kwa sababu yule mama sidhani kama angekubali. Ukisoma Biblia unaona hata Isaka mwenyewe alikuwa anamuuliza babake maswali. Baba, tuna moto, dhabihu yenyewe iko wapi? Anamwambia Mungu atajitwalia dhabihu. Lakini hebu fikiria yule mtoto wako wa pekee ambaye umebaki nayo, unaambiwa umchukue umtoe sadaka ya kuteketezwa. Ukisoma Biblia unaweza ukaona ni jambo jepesi, lakini ile sadaka ya kuteketezwa ilikuwa inateketezwa kabisa kwa moto. Wakati Ibrahimu anamfunga Isaka, anamuweka kwenye ile madhabahu aliyoshaijenga, usifikiri Isaka alitulia tu au alikuwa amepigwa nusu kaputi. Lazima alikuwa anakurupuka, lazima alikuwa anakukuruka, lazima alikuwa anamwambia maneno baba yake. Lakini Ibrahimu alikuwa anatekeleza agizo la Mungu, na hakuangalia kama baada ya Isaka nitakuwa sina mtoto mwingine kwa sababu Ishmaeli nilishamfukuzaga. Mungu amesema mimi ninatekeleza, haijalishi ni kwa maumivu kiasi gani. Lakini pia huyu Mungu nina uhakika aliyenipa Isaka ana uwezo wa kunipa zaidi ya Isaka, kwa sababu siku zote amesema uzao wangu utakuwa ni mkubwa sana, utakuwa ni mwingi zaidi ya nyota za mawinguni. Lakini Isaka ndio huyu niliyoko nao, na mimi nimempata nikiwa na miaka 100.
Na mke wangu naye alikuwa na miaka 90, ila yeye ni Mungu. Mungu amekusemesha. Nimesema kazi yangu leo ni nyepesi sana. Mungu amesema na wewe. Kuna kile alichokuambia ukitoe kwa ajili ya siku ya mavuno. Kuna kile alichokuambia ukitoe kwa ajili ya harambee. Hebu leo mjaribu Mungu kama Ibrahimu alivyofanya. Baada ya kufanya vile, ingawa hakutoa kwa uhalisia, lakini kwa moyo aliokuwa nao wa kumtolea, Mungu alimwambia hakika kukubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kutoa huwa tunajenga mahusiano, tunatengeneza mahusiano na yule tunayempa. Leo Mungu amekupa nafasi kumtolea mara mbili. Amekupa nafasi, ndio maana nikasema ni double anointing. Kwamba leo unatengeneza mahusiano yako na Mungu kwa kumletea mavuno, na unatengeneza mahusiano yako ya karibu na Mungu kwa kutoa harambee kwa ajili ya ujenzi wa shule ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukaangalie sasa Wakorinto wa pili mlango wa 9. Wakorinto wa pili mlango wa 9 ule mstari wa 7. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 7. Inasema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Kwa nini si kwa huzuni? Kwa nini si kwa lazima? Kwa sababu vyote ni vya Bwana, vyote. Amekuamini wewe akakupa hicho ulichonacho ili umtunzie tu, lakini fedha na dhahabu na vyote ni vyake yeye. Ndio maana anakuambia jisikilize ndani, ninasema nini unitolee. Toa kwake yeye aliyekupa. Ndio maana anakuambia utoe kama ulivyokusudia moyoni mwako. Kwa sababu mimi nikikaa hapa nikasema jamani kila mtu aanze kuleta labda laki tatu tatu, laki tano tano, sio laki ngapi ngapi. Kama hujakusudia huku moyoni, ninakuhakikishia utakuwa umetoa, lakini hizi baraka ambazo Mungu alimwambia Ibrahimu utakuwa hujazipata. Kwa sababu utakuwa hujatengeneza mahusiano na Mungu. Na kusudi la leo pamoja ipo kisheria, ipo taratibu za kanisa, lakini ni kukuweka wewe karibu na Mungu katika mahusiano yenu kwa ajili ya ile hali ya kupeana. Mungu amekupa na wewe unampa. Si ndio mapenzi yalivyo jamani? Ndivyo mapenzi yalivyo kwenye kila hali. Hata mtoto wa kumzaa akikuonyesha upendo, akikuthamini, na mzazi huwa unakuwa na katabia fulani hivi, unaweza ukajidai kwamba wote ni watoto wangu, lakini yule anayekutii, yule anayekusikiliza, yule ambaye anatekeleza lile ambalo ukimwambia kwa wakati, moyo wako unakuwa umeegamia pale zaidi. Si ndivyo wazazi? Ndivyo inavyokuwa. Hata kama utakuwa unamuanza na yule ambaye hakusikii, hakutii, lakini huyu ambaye ukiita anaitika kwa wakati. Jamani, kuna jambo la wakati, kwa sababu kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina majira yake, na kila jambo lina kusudi lake, si ndio? Lile jengo limekaa muda mrefu tangu kabla hata mimi sijahamia nimelikuta. Lakini nyumba zetu si tunazitengeneza? Sehemu zetu ambazo tunafanyia biashara si tunazitengeneza? Ni kweli hatuna uwezo wa kumalizia lile jengo? Mimi siamini, kwa sababu nikiwaona wote Mungu amewabariki na amewabariki sana. Ni yule mchonganishi ndio anayekusemesha. Tukisikia wito kwamba tunatakiwa tutoe kwa Mungu, anakusemesha. Lakini hakusemeshi tu, anakusemesha ili ukosane na Mungu. Anakusemesha ili usipokee zile baraka zako. Ibrahimu hapa aliambiwa mambo mazito, mambo makubwa aliyoambiwa kwamba katika kubariki nitakubariki na kuzidisha nitauzidisha uzao wako wa mbinguni kama mchanga wa pwani, Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Tuna maadui wengi, wengine tunawajua, wengine hatuwajui. Lakini unapojikaribisha kwa Mungu, unapojiunganisha na Mungu, yeye anakuambia utamiliki mlango wa adui zako. Ni kwamba adui yako wakati anajipanga chochote kwa ajili yako, Mungu anasimama mbele yako. Mungu anakutetea, Mungu anakupigania. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Anaposema mataifa watajibarikia, maana yake nini? Mungu atakupa baraka wewe za kutosha kwamba leo hii Vero nikija nikakwambia natamani kuwa na gari mpya, una uwezo wa kunipa. Hiyo ndio hali ya mataifa kujibarikia kwako wewe. Huwezi kuwa na mali alafu mali yako haimtoshelezi hata jirani yako akikujia ghafla. Huna. Wewe huwezi kusema wewe unayo. Lakini saa ingine tunakuwa na limited amount kwenye maisha yetu kwa sababu tukipokea hivi hatutoi hivi. Kama chombo chako, nitoe mfano wa glasi. Kama glasi yako unaijaza maji na imeshajaa, utaendelea kufungulia bomba? Huwezi kuendelea kufungulia bomba maji yaingie. Lakini ile glasi kama imekaa tenge, wakati inaingiza maji na yanatoka, lazima maji yataendelea kuingia. Hivyo ndivyo ilivyo katika kutoa mbele za Mungu. Unapopokea kutoka kwake na unapotoa, Mungu anajua kabisa huyu nikimpa hakai nacho, hakikumbatii. Na ukishakikumbatia akupe kingine cha nini? Hata kule porini tunaona nyani akitaka kuruka kati ya mti mmoja na mti mwingine, anajiachia ndo aweze kuruka. Anaachia lile tawi alilokuwa nalo mwanzo. Inawezekana ni salama kabisa pale alipo, lakini anaona mti mwingine mbele yake, ataachia mikono yake aruke. Leo Mungu anataka uachie mikono yako, umtolee katika sehemu hizi zote mbili, sehemu ya mavuno na sehemu ya harambee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo sadaka hii ya mavuno ambayo tunaitoa leo na harambee ambayo tutaifanya baadaye ni kwa ajili ya kujenga mahusiano yako na Mungu. Ndio maana nilianza na kichwa kinachosema ni kwa nini tumtolee Mungu. Kumtolea Mungu si kwa ajili yake, si kwa faida yake, wala si kwa faida ya mchungaji, wala si kwa faida ya wanakamati. Ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa ndivyo unavyopokea. Nitoe ushuhuda. Nilisema kibiblia kama Paulo alivyosema, sistahili kujiita mjane. Kuna vigezo vya mjane. Lakini mume wangu alifariki. Aliniacha na mtoto wa miaka 5. Kwanza nilimkasirikia Mungu. Nilimnunia kwa mwaka mzima. Mahusiano yangu na Mungu huwa saa ingine tunanuniana, tunagombezana, tunasemana, tunaombana, tunabembelezana hivyo. Natamani na wewe uwe na mahusiano ya hivyo. Mwaka mzima. Na ni kwa nini? Nilikuwa namrudishia neno lake ambalo linasema sitafanya chochote kwa mteule wangu bila kumjulisha. Kwa hiyo mimi maswali yangu ilikuwa, Mungu, mbona hukunifahamisha kama mume wangu anakufa? Kwa hiyo kwa mwaka mzima nikawa siendi kanisani. Mwaka mzima ile roho inakusemesha ndani kuomba, nasema lakini sasa namuomba Mungu yupi? Mungu huyu huyu aliyemchukua mume wangu bila kuniambia. Sikatai kumchukua, lakini neno lako linasema utanijulisha, mbona hukunijulisha? Nakumbuka wakati natoka kazini, wakati huo niko Dar, na kuna semina ya Mwalimu Mwakasege, nimejiambia kabisa siendi. Wakati huo alikuwa anafanya semina pale Biafra. Nikajiambia siendi kwa sababu Mungu amenijeruhi na ameenda kinyume na neno lake. Mbinu mojawapo ya kumuomba Mungu ni saa unamrudishia neno lake. Huwa hachomoi kwa lugha nyingine. Ukimrudishia neno lake hachomoi.
Ndio maana neno la Mungu linatakiwa lijae sana ndani yako ili uweze kupindua pindua kama yeye alivyopindua pindua kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati naenda nyumbani sasa, nyumbani kwangu ili niende ilikuwa ni lazima nipite hapo Biafra. Ghafla nikasikia ananisemesha na ananionyesha jinsi gani alinionyesha kwa ndoto. Mume amefariki mwezi wa 9, niliota hiyo ndoto mwezi wa 4. Lakini sikutulia, nikasikiliza maelekezo ambayo anayatoa, alafu nikaanza kulalamika. Lakini kipindi kile ndicho ambacho Mungu alitumia kwa maumivu yale, alitumia kunifundisha kusikia sauti yake kwenye kutoa. Nilisikiliza na kutekeleza. Haikuwa rahisi, kwa sababu unawaza mengi kwamba mimi sasa tulikuwa wawili, sasa nimebaki peke yangu. Nikitoa hata hiki nilichoko nacho, yes, nimekusikia Mungu unasema, lakini nikikitoa hiki hakuna mwenzangu wa kukiongezea. Ila namshukuru Mungu alinipa ujasiri wa kutii sauti yake pale anaponiambia nitoe. Na mpaka sasa hivi ninavyosema, sijawahi kukwama ada ya shule, sijawahi kukwama kodi ya nyumba mpaka aliponipa nyumba yangu mwenyewe. Sijawahi kukwama katika hali yoyote ya kifedha au hali yoyote ya kiuchumi. Lakini pia nakuaga mwenda wazimu ikifika wakati wa kutoa. Nikisikia tu kuna uhitaji kwenye kazi ya Mungu, kuna uhitaji kwenye ufalme wa Mungu, ile sauti inayonisemesha sasa hivi nimekuwa mkomavu, sibishani nayo. Sifikiri mara mbili. Ninatoa kile alichoagiza, na hata akiniagiza leo, kesho akaniagiza tena, ninatoa tena kwa jambo lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo imenijenga katika utoshelevu wa kiuchumi kwa kiwango hicho. Ninasimama mbele yenu nikisema sioni aibu kusema sijakwama kiuchumi tangu mume wangu alivyotoweka na tangu nimejifunza kumtolea Bwana. Sasa leo nina uhakika kuna sauti inayokunong'oneza. Hizi ni propaganda. Sio propaganda. Mimi sikustahili kuwa hivi nilivyo. Mimi ni ushuhuda. Sikustahili kuwa hivi nilivyo. Hiyo ni story ya siku nyingine. Lakini niko hivi leo nikimtukuza Mungu na ananisikia kwamba sijawahi kukwama baada ya kutii sauti yake ya kumtolea. Leo amekwambia utoe kiasi gani? Unawaza hicho kiwango unachokifikiria Mungu alichokisema sio sauti ya Mungu. Hapana, Mungu anajua. Hiyo ni sauti yake, hasa usimkemee ukajiudhi ukamfanya akukasirikie. Hicho kiwango ambacho unafikiria kwamba hiki ni kwa ajili ya ada ya shule, hiki ni kwa ajili ya kitu fulani, akikusemesha yeye ndiye Mungu. Yeye ndio anayempa huyo mtoto wako uzima. Yeye ndio anayekupa wewe nafasi ya kwenda tena kwenye biashara na kwenye kazi. Yeye ndio anayekupa tena kipato. Yeye ndio anayekupa mchongo wa nipite vipi, niende vipi. Anajua leo hiki anachokitaka utapokea hivi, ukitoa hivi atakurudishia. Ni sehemu moja tu kwenye Biblia Mungu aliposema nijaribu, na hiyo ni Malaki 3. Alisema nijaribu uone. Kwa nini wewe na mimi tusimjaribu Mungu leo ili tupate nafasi ya kumsuta baadaye? Kama mtengenezi mahusiano yenu na Mungu, unaweza kuongea naye kwa lugha yoyote. Mmechelewa. Mimi huwa namwambia njoo kaa hapa, inategemea na situation. Akinifanyia mambo mazuri kutokana na neno lake anakaa kwenye kochi. Akinifanyia mambo ambayo naona mbona hapa kwenye hili neno liko hivi, anakaa kwenye stuli, alafu tunaongea naye. Lakini imefika hapo kwa sababu anajua kabisa, anamwamini Veronica, nikimpa chochote na nikikitaka baadaye kwake atanipa bila mashaka, bila wasiwasi, na tena kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mchungaji, kazi yangu imeisha. Leo sikuwa na mengi, ni hayo tu. Mungu awabariki na msikie sauti yake.
Amen.